Ngwa yakwa ya losie, mwendo ya losie, pete yakwa. Hey, mboka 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 mboka. Mboka ndicha ni nini mboka unafanya huku? Kwa nini kila wakati unapenda kuniharibia amani?
Anyway, mami.
Hakuna cha anyway na hiyo kisungu yako ya takataka ya mavi ya kuku. Go straight to the point.
Lakini lazima pia ukuje ukinipigia kelele unataka kunistress kama watu wenye nimeacha na huko.
Na mboka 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 polisi katika jina ya Yesu. Isikuwe ni kama umeacha kazi ama umevutwa mboka. Isikuwe hii ni kazi ya mara ya nne kwa hii mwezi nimekutafutia umeacha. Isikuwe ni hivyo umeacha kazi mboka.
Nimeacha, si eti nimeacha. Wao wameniambia niamue kenye nataka na maisha yangu. Mi nikaamua na maisha yangu mimi nataka a peaceful environment.
Lakini Mungu ya amani, Mungu hii ni mtoto ulinipea ama ulinipatia mfano ya mtoto? Mboka ninataka sababu na ukweli kabisa kwa nini wewe naamua naacha kazi.
Tulikuwa kwa meeting, tunaongea tu kwa meeting vizuri. Wakaniambia niseme kitu. Mi kwenda kuongea.
Na tafadhali usifikirie mimi sikuyui, usifikirie sikuyui.
Mami, shida yako ni nini? Si unipe hata time niongee. Mi kwenda kuongea, ako kama damu, ako kenye kukatiwa na HR hapo kakaanza kunipigia kelele. Nikakwambia wewe usiniletee. Si ati juu unakatiwa na mkubwa hapa, unajiona venye umeweza kwa hii ofisi. Hakuna kenye utaniambia by the way.
Sasa wewe hiyo ni shughuli yako vile wewe anakatiwa ama wewe naenda kufanya kazi pale. Mbona hiyo na ulijuaje wewe wanakatiana?
Hey, ati nilijuaje? Sasa kama kuna Tigal, huyu msichana yeye utoka kwake na ujue kameolewa. Kuna Tigal na yeye huyu msichana utoka kwake na flask. Kila siku anaingia kwa ofisi ya HR. Hata kama wewe kama ni wewe kama mtu mzima. Hiyo si ni ukweli wanakatiana? Mbona wakatae ukweli mbele ya kila mtu? Mimi nilisema tu ukweli. Alafu kidogo kidogo huyo mwenye sijui kama ni manager ama ndio nani ama ndio nani kwa hiyo ofisi akaanza kunipoint hivi, mami, imagine ananipoint hivi very close to my eyes. Ah, nilimuuma.
Wao mambosi.
Sipendi ufala, nilimuuma.
Lakini sasa mboka ile msee ni msee ya kanisa, nitaambia ni mbona iliuma yeye wewe mboka sasa mimi.
Kwa nini ananipoint karibu na macho zangu na akinitoboa macho?
Lakini mboka surely that aside, do you know how many cases of yours nimekuwa nikihandle kwa hii mwezi peke yake ambayo nimekuwa nikikutafutia kazi karibu na marafiki yangu? Mlifanyana nini na
Ha? Alikuwa anataka nimuite boss. Nilimuita bro, ati bro. Bro. Imagine juu alikuja kunikelelesha. Mbona ananishautia juu ya kuingia kwa ofisi? Imagine mimi wewe unikelelesha nikichelewa kazi. So as the good person that I am, nikaamua kufika job mapema. Mimi kufika mapema napata ofisi haijafunguliwa. Mimi nikaamua kupita kwa dirisha. Kupita kwa dirisha?
Lakini hata wewe mboka kwa nini unapita kwa dirisha suali?
Si soja ndo aliniona. Huyu soja pia anakuanga mtiaji. Nilienda nikamuita hapo maumbo hazina hesabu.
Mboka swali umeamua ni uniebise kabisa kabisa kabisa.
So venye nilipitia kwa dirisha nikaenda kwa ofisi. Mi nilikuwa nimekaa kwa ofisi. Huyo mwenye sijui ni nani kwa hiyo ofisi amekuja na upara yake yenye ina shine. Amekuja kuniita, hey you hey, ka young girl. Nikamwangalia nikamwambia mi usiniletee hasira zako na pressure zako za kunyimwa.
Lakini mboka kwa vile tu nimekufunza na adabu.
Imagine aliniangalia akaniambia you're fired. Na mimi nikamwambia usiniletee makasiriko zako na hizo nywele zako unaendanga kunyoa every 2 weeks na hata zimeangi na vile uko na upara ina shine ni kama unapakanga salad.
Mboka pali ile hali imefika wewe hata satani peke yake hawezi akakubali. Alafu
So aliniambia I should choose what I want to do with my life.
na after that don't tell me nduna mambo ya msamaha. Ulifanya nini after?
See, I took my bag and left. Mom, what do you mean?
O, kwa hivyo wewe hapana ongelesha wao wakupatie kazi tena.
Niwabeg niwaambie wanirudishe kazi ndio waendelee kunitumia vibaya na mi by the way asa I even told that nani sikumbuki hata yeye venye sijui ni nani kwa hikyo kiofisi kiao. Nilimwambia mimi I have nothing to lose. Mimi silipi rent. Unlike him, he has a family, he has a wife, he has kids that anapeleka shule. So mimi ni tumbo tu yangu. Nikikuja hapa nimekula, nikienda kwa mamurio wangu nimekula, alafu food yangu hata si expensive. Anyway, I can survive without work. I'm not like them. Na nikamwambia by the way hiyo kazi yao hakuna venye inanisaidia. And that's how nilijifutisha kazi. So tuseme long story short, si ati walinifuta. Ni mimi nilijifutisha kazi na ni juu niliona wanataka kuninyima amani.
And I'm not dying young juu ya kazi. Hakuna mtu nalea. It's their loss anyway. It's not like I need their job. Watafute mtu wa kutumia vibaya. As for me, we are done and I'm